Alhamdulillah. Alhamdulillah alhalim alghaffar alaziz aljabbar, wassalatu wassalam ala rasulillah, wassalatu wassalam ala nabiyil mukhtar wa alihi wa sahbihi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'd a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. وقال تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maashara almuslimin, baada ya kumhimidi alhaq subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Mola subhanahu wa ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nihusia nafsi yangu almudhniba, vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ama unwani ya khutba yetu ya leo inatukumbusha na kutueleza sifatul munafiqina fil Qur'ani was sunna. Khutba ya leo inatukumbusha na kutueleza sifa za wanafiq katika Al-Qur'anul Karim, vile vile pia sifa za wanafik katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndani ya khutba yetu tutaona ma maana an-nifaq lughatan wa istilahan au shar'an, ni nini maana ya neno nifaq katika lugha ya Kiarabu inatumikaje, vile vile pia katika sheria yetu ya Kiislamu. Vile vile tutaona hofu ya wema waliotangulia ni namna gani walivyokuwa wakiliogopa jambo kama hili, ili na mimi na wewe tuwe na kujifananisha na wao. Vile vile pia mwisho ndio tutamalizia sifa za wanafiki ambazo kwamba zilizotajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim, vile vile pia na ndani ya Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni neno hatari, ni neno baya, ni neno ambalo kwamba Muislamu afaa ajichunge nalo, kumuita Muislamu na neno kama hili. Ni nini maana an-nifaq fi lugha? Ni nini maana ya neno nifaq katika lugha ya Kiarabu? Ulama lugha wanatuambia an-nifaqu, nifaq ama almunafiqu, mnafiq, man yadhharu khilafa ma yubtinu. Siku zote ukimwambia mtu kwamba wewe ni mnafik, katika lugha ya Kiarabu inafahamika ni kwamba anachokidhihirisha mbele yako ni tofauti ambacho anachokificha ndani ya moyo wake. Ndio tupenda sana mara nyingi, wewe mnafiki tu wewe umekaa kinafiki nafiki, yani ina maana kwamba wewe si mkweli. Hivyo unavyoonekana ni vingine na ndani ya moyo wako unavyodhamiria ni vingine. Hii ndio maana ya an-nifaq lughatan. Ama an-nifaq shar'an, kama ulama wanavyotwambia, an-nifaqu nifaqani. Hapa ndipo tunapokusudia zaidi nifaq katika sheria ya Kiislamu, ndio mahala ambapo kwamba tunapopataka, kwa sababu katika lugha kila moja na lugha yake na kila moja na istilahi zake, lakini katika sheria ya Kiislamu anasema an-nifaqu nifaqani, nifaqi ni sampuli mbili. Anasema ni akbarun wa nifaqun asgharun. Kuna nifaq ambayo kwamba ni kubwa na kuna nifaq ambayo kwamba ni ndogo. Ni ipi nifaq kubwa, ni ipi nifaq ndogo? Wanasema an-nifaqul akbaru, nifaqi kubwa, kaunul insan, Ni pale mwanadamu atakapokuwa na hali ya taatu dini, anajidhihirisha, anaipinga dini, wa yatadhaharu bid-dini, yani ni mtu ambaye kwamba anaichukia dini ya Kiislamu lakini anadhihirisha kwamba yeye ni Muislamu. Wa huwa yakdhibu, na ilhali yeye ni mrongo katika hili la kwamba yeye yupenda dini. Na hali yake ni gani? La yu'minu billahi wala bil yawmil akhir, wal iyadhu billahi min dhalika. Ni kwamba ni mtu ambaye kwamba hamuamini Allah aslan, wala haamini kwamba kuna siku ya mwisho, sawa. Lakini huyu mtu yusalli ma'a nasi, yuwasali pamoja na watu, au yadhkuru llaha ma'a nasi, au humtaja Mwenyezi Mungu pamoja na watu, lakini riaan, ni hali ya kujifanya, kujionesha. Kafili almunafiqina fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kama vile wale wanafiki waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakijifanya tu kwamba wao ni Waislamu, wanakuja msikitini. Waliyadhu billahi min dhalika, ambapo kwamba hii ni hatari na ni mbaya. Au kwa lugha nyingine ulama wanasema an-nifaqu nifaqani, nifaqi iko nifaqi mbili, kuna nifaqun i'tiqadiyun, kuna nifaqi au unafiki wa kiitikadi. Na maana ya unafiki wa kiitikadi ni kwamba wewe wajifanya tu kwamba ni Muislamu, lakini ndani ya moyo wako hauridhii Uislamu na chochote kinachohusiana na Uislamu haukiridhii nacho. Hii ndio nifaqun i'tiqadiyun. Na ukiwa katika kitengo hichi cha annifaqun i'tiqadiyun, nifaqi ya kiitikadi, yani ndani ya moyo wako, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza habari yake, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa chini ya chini, yani watakuwa katika floor ndani ya moto wa Jahannam. Na maana kwamba hakuna tena chini ya wao, kwa sababu ni watu ambao kwamba ni hatari zaidi hata kuliko wale ambao kwamba si Waislamu. Yeye si Muislamu, lakini anakuja na swali na watu, ilhali ni kujifanya, lakini ndani ya moyo wake Uislamu uko mbali, haamini kama kuna Mungu, haamini kama kuna siku ya mwisho, haamini kwamba kuna adhabu ya kaburi. Hii ni nifaqil akbar. Wa hunaka nifaqun asghar, kuna nifaq ama kuna unafiki ambao kwamba ni mdogo. Wa huwa min sifati almunafiqina. Sasa hapa waliyadhu billahi min dhalika, na hiki ndicho ambacho kwamba tutakachokiongelea katika hutuba yetu sana sana. Tunachokikusudia hii ni nifaqun asghar, nifaqi ndogo, kwa sababu naamini wengi wetu kwa uwezo wa Allah hatuko katika hiyo nifaqul akbar, kwamba tuja msikitini na ile hali haturidhii Uislamu, hatuna haja nao. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Lakini mara nyingi sana sisi tuko katika hii annifaqun asghar, nifaqi ndogo. Nao ni katika zile sifa za wanafiki ambazo kwamba wanazijipamba nazo, kama aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayatul munafiq thalathun, aya za mtu mnafiki ni tatu. Atakapozungumza anasema urongo, anapotoa ahadi anafanya nini? Haitekelezi, na anapoahidi pia hafanyi lile ambalo kwamba aliloliahidi. Kwa hivyo hili ndilo sana ambalo kwamba waliyadhu billahi min dhalika liko katika wanadamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, mambo manne mtu akiwa nayo huyo amekuwa mnafiki safi kabisa. Si mnafiki ambaye kwamba atakayekwenda kukaa motoni milele, lakini bali ni mnafiki wa kinini? Wa kimatendo. Yani matendo yake kama nani? Kama mnafiki. Itikadi yake yeye ni Muislamu, anaamini kuhusu Uislamu, anaamini siku ya mwisho, anaamini adhabu ya kaburi, lakini matendo yake ni matendo ya kinafiki. Sasa sisi tutakapolizungumzia zaidi, tutalizungumzia hili jambo la annifaqun amaliyun, ni unafiki wa kimatendo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu akiwa na mambo manne atakuwa ni mnafiki tena wa safi kabisa. Asema idha hadatha, kama vile tulivyotangulia, akizungumza atasema urongo, akitoa ahadi atakhalifu, atakapoteta na mwenzake Badala wao umeteta wao, atakutukana wewe na familia yako, akupeleke na mbele, auzidishe ni uligombo. Idha khasama fajara. Hii ni katika tabia ya wanafiki. Mmeteta tu basi yaishe, mumezungumza, mmekoseana, ataeneza mji mzima, kila mmoja ajue kwamba wewe fulani amekukosea. Waliyadhu billahi min dhalika. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi hafanyi kile anachokiahidi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama Allah tabaraka taala anasema, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Sawa. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wale wanafiki wao wanaonekana kwamba wanamcheza shere Mwenyezi Mungu, bali Allah anawacheza shere wao. Na katika sifa zao, wa idha qamu ila salati, swala itakapokimiwa na itakaposimamishwa, qamu kusala, husimama wakiwa ni wavivu. Yani ni kwamba hana budi tu basi, si kwamba huu ni mnafiki aliyotoka katika Uislamu, lakini matendo yake ni matendo ya kinafiki. Katika sifa zao, sawa, idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa, amali zao mara nyingi wanapofanya wanafanya kwa ajili ya kuonesha watu. Na miongoni mwa sifa zao, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawana time ya kumdhukuru na kumtaja Allah isipokuwa ni kwa muda mchache sana. Kama ulama wanavyotuambia, mmoja katika watu wema anatuambia mnafiki akiingia ndani ya msikiti ni kana kwamba ndege ameingia katika ile kafsi yake, kile kiji nyumba chake kadogo kile, anakuwa na dhiki. Ikifika asubuhi tu saa 12 ashatoka, sawa. Na ikifika jioni hana budi atafanya nini tena? Kushaanza kuingia giza, ndio ataingia alale, kwa sababu hana pa kwenda, hana la kufanya. Lakini kukianza kupambazuka tu tunaanza kusikia sauti za nini? Za ndege, kwa sababu pale wanapolala, pale wanapoishi ni mahali dhiki sana. Kwa hivyo wanaona fadhali watoke wakapate faraja. Kwa hivyo waliyadhu billahi min dhalika, mmoja katika wema anasema, na mnafiki naye akiingia msikitini ni kama huyu ndege aliyoingia katika ile kafsi yake. Lakini mu'min wa kikweli, Muislamu kisawasawa, akiingia msikitini ni kama vile mfano wa samaki ambaye kwamba yuko ndani ya bahari, nasikia raha na kwenda huko, utamwona vile samaki anavocheza ndani ya maji. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio au hizi ndivyo vigawanyo viwili vya wanafiki. Nifaqun i'tiqadiyun, ambapo kwamba ukiwa na nifaqi ya kiitikadi wewe si Muislamu, na bali utakuwa na hali mbaya zaidi siku ya Kiyama kuliko wale ambao kwamba si Waislamu. Kisha kuna nifaqun amaliyun, unafiki wa kimatendo, na huu ndio ambao kwamba tunaozungumzia. Ndugu zangu Waislamu, ulama wanatuambia faqad ishtadda khawfu sahabati radhiyallahu anhum wa man ba'dahum min as-salihina min an-nifaqi, hofu ya masahaba ambao waliouona uso wa mtume, ambao waliokaa na mtume, ambao waliopigana vita na mtume, sawa, lakini hofu yao ilikuwa ni kubwa zaidi na wema baada yao, hofu yao ilikuwa ni kubwa zaidi katika jambo hili la nini, la unafiki. Angalia, wanasema kwamba Abu Darda ambaye kwamba ni moja katika masahaba radhiallahu anhu, radhi za Allah zimuendee, anasema wenye kupokea, idha faragha min at-tashahhudi fi salah, akimaliza tashahudi ile atahiyatu kusoma akiwa ndani ya swala bado, yata'awadhu billahi minan nifaq, ilikuwa ni lazima katika dua au katika kujilinda ndani ya swala yake ni lazima ajilinde na unafiki, sawa. Kisha wayukthiru ta'awudhu minhu, na akawa anakithirisha sana na kujilinda na unafiki. Kwa nini? Kwa sababu anajua hatari yake, anajua athari yake ikiwa mtu atakufa, waliyadhu billahi min dhalika, katika hali ambayo kwamba ni katika hali mbovu kama hii. Faqala lahu ahaduhum, mmoja katika walikuwa wakimsikia akamwambia, wama laka ya Aba Darda anta wan nifaq, Abu Darda, wewe na unafiki ni wapi na wapi? Mbona kila mara wajilinda na una hofu na unafiki? Akasema, fa wallahi, na apa kwa Allah, inna ar-rajula la yuqlabu an dinihi fi sa'ati alwahida fayukhla'u minhu. Wallahi, na apa kwa Allah, Mwanadamu anaweza akavuliwa Uislamu wake saa moja tu na habari yake ikamalizika, akafa katika hali ambayo kwamba ni mbaya. Kwa hivyo ni lazima niwe na hofu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maadamu niko hai siwezi jua nitamalizika vipi. Lakini sisi waliyadhu billahi min dhalika, kila mmoja anajiona mtakatifu, kila mmoja anajiona msafi, bali kila mmoja ikielezwa madaini ya unafiki au na zinazofanana kama hizi, utasikia mtu kama fulani huyo, yeye hayuko, yeye ni malaika, yeye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Angalia Handhala, wakati mmoja ilivyokuwa akitembea, Handhala anasema laqiyani Abu Bakrin faqala kaifa anta ya Handhala, au kaifa asbahta ya Handhala, umeamkaje ewe Handhala? Asubuhi umesalimiana, kisha naomba umeamkaje? Asema qultu nafaqa Handhala, amekuwa mnafiki Handhala. Kivipi tena? Mbona? Angalia ndugu zangu Waislamu, masahaba radhiallahu anhu warda walivyokuwa wanashaka na hofu na imani zao, lakini sisi habari hatuna, bukhairi wa afya, twalala tuamka, hata hatuna wasiwasi. Sayyidina Abubakar akashangaa, vipi umekuwa ni mnafiki? Asema ndiyo, nikiwa mbele ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitutolea mauidha, akituzungumzia kuhusu janna, nasikia imani imepanda, nasikia hofu imepanda, lakini nikisha kuondoka na nikisha kwenda kwa watu wangu nikiwa nishughulika na kuta ile imani imeteremka. Sayyidina Abubakar akamwambia, hata hiyo hali mimi pia inanipata. Kama ni hivyo, hata mimi pia nina shaka na imani yangu. Hebu twende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakaenda mpaka kwa Mtume, wakamuelezea ile hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi lau mungelikuwa mumebakia katika hali ile ile, yani ile hali ambayo kwamba mkikaa na mimi na imani inavyopanda, basi mungelikuwa mnasalimiana na malaika na mikono, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Imani ingelikuwa ni katika ni topo kiasi hicho. Lakini hivi ndivyo elimu, ndivyo ilivyo. Imani inazidi kwa taa na inapungua kwa nini? Inapungua kwa maasi. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba radhiallahu anhu wardah, na namna gani walivyokuwa na hofu juu ya nafsi zao, kwa nini? Au juu ya imani zao kuhusiana na jambo la an-nifaq. Angalia Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wa ardhah, ilikuwa akimuuliza Hudhaifa, ambapo ni siri ama msiri wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, anamuuliza, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwahi kunitaja mimi niko katika wanafiki? La ilaha illallah. Mtu mfano kama Sayyidina Umar ambaye kwamba akitokezea hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia shetani hawezi kupishana na wewe, anageuza njia ili wewe upite, kwamba ikiwa hana budi lazima aje huko, atakupisha upite kisha ndiyo aje, na ili hali wewe haumuoni. Ile iman sawa, ile quwwatul iman ambayo alikuwa nayo Sayyidina Umar. Lakini leo anamuuliza Hudhaifa, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunitaja mimi ni katika wanafiki? Anamwambia la, hakuwahi kukutaja katika wanafiki. Bal Sayyidina Umar asemekana katika khilafa yake alikaa ni kama ilimjia mawazo, yawezekana katika hawa niliowatawalisha, katika hawa mawaziri wangu, labda mabalozi kadhaa na kadhaa, na shaka kama kuna mwingine ni mnafiki. Aliingiwa na hofu hiyo tu, akaenda akamuuliza Hudhaifa, ambaye nakuomba uniambie, kwa sababu wewe unawajua wanafiki wote. Je, katika hawa, angalia ndugu zangu, wao walikuwa na hofu na unafiki, pia walikuwa na hofu ya kutokana wanafiki wala kufanya kazi pamoja na wanafiki. Anamuuliza, je, katika hawa niliwapatia kazi kuna mmoja ambaye kwamba ni mnafiki? Akawa mzito kusema, hapana, siwezi kusema kwa sababu hii ni siri baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume ashakufa. Asema naomba tu niambie yuko ama hayuko. Akawa mzito, akamwambia yuko. Katika ule utawalisha kuna mtu ambaye kwamba ni mnafiki. Saidina Umar akaenda akafanya ibada sana, kuswali usiku, akafanya dua. Asubuhi akinuka, basi ilhamu tu, Allah akampa ilhamu, akamwambia fulani, wewe nimekuuzulu. Hajaambiwa kwamba ni yeye, akamwambia nimekuuzulu. Kisha akaenda akamuuliza Hudhaifa, akamwambia nimemuuzulu fulani, je, nimepatia ama sikupatia? Asema ndio. Na Hudhaifa akasema wallahi na hapa sitowahi katika maisha yangu, hili ni kosa nimelifanya, lakini sitowahi hata ukiniuliza, usiwahi tena kuniuliza, sitakwambia fulani umemtawalisha ni mnafiki, fulani ni kadhaa, sitowahi tena kukwambia hili nimeteleza, ni bahati mbaya, ibarikie hiyo hiyo hiyo.
Sawa. Masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakimwangalia Hudhaifa, mtu atakapokufa wanamwangalia Hudhaifa, je, Hudhaifa ameenda kumswalia ama hakuenda? Hata kama bahati mbaya Hudhaifa labda ameshikana na mambo yake hakuwahi kwenda, na wao hawaendi, baadhi ya masahaba, kwa sababu wanajua kwamba mtu ni nani? Mtu ni mnafiki. Hivi ndio walivyokuwa masahaba radhiallahu anhu wa ardahu, walivyokuwa na hofu ye wao kutokuwa wanafiki na kuamiliana na watu ambao kwamba wamejipamba na sifa za kinafiki. Vile vile Ibn Abi Mulaikata asema adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, sasa nilibahatikiwa nikakutana na masahaba wa mtume 30. Asema kulluhum, wote hao, yakhafuna nifaqa ala nafsihi, kila mmoja ana hofu juu ya nafsi yake juu ya unafiki. Anasema ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mikail, sijawahi kukutana na hao maswahaba kwa sababu wao walikutana na mtume, waliona uso wa mtume, labda wakawa wanajiaminisha kwamba wao wana imani kama alionao nani Jibril na Mikail, wakawa wana hofu yani, sije kama mimi ni katika unafiki, sijui itakuwaje, sije nikafa ni katika hali kama hii. Lakini leo ukizungumzia mambo kama haya mtu anakuona labda wewe unazungumzia mwenyewe ni mnafiki, waliyadhu billahi min dhalika. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema tallahi laqad muliat qulubul qaumi imanan wa yaqina, wallahi na hapa kuna watu ambao kwamba mioyo yao imejaa imani na imejaa yaqini, wana yaqini hali ya juu, kama vile kina Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema lau hijabu itafunguliwa nikaona moto hunu hapa na nikaona pepo hini hapa, imani yangu haitazidiko vile vile. Yani nishaamini vya kuamini kuhusu pepo na nishaamini vya kuamini kuhusu nini? Kuhusu moto. Kwa hivyo Ibn al-Qayyim anasema kuna watu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia kwamba mioyo yao imejaa imani na imejaa nini? Imejaa yakini. Lakini wa khawfuhum minan nifaqi shadid, lakini watu hao hao ambao kwamba wana imani ya hali ya juu, wana yakini ya hali ya juu, lakini hofu yao juu ya unafiki ni kubwa ambapo kwamba haielezeki. Angalia maneno ya kinyume chake sasa, asema wasiwahum kathiru minhum, sawa, wasiwahum, na wasikuwa wao, kathiru minhum, miongoni wao, la yujawizu imanuhum hanajirahum, hata imani zao katika magorombo yao hayapiti, ni mdomo tu, waliyadhu billahi min dhalika. Mimi Muislamu, mimi ni Muislamu wa kweli, mimi ni ahlu sunna, mimi ni katika watu wa sunna, imani yake hata katika magorombo lake halipiti. Lakini wahum, lakini cha ajabu watu hao yaddauna anna imanahum ka imani Jibril wa Mikail, waliyadhu, kinyume kabisa wale ambao kwamba wana imani ya kisawa sawa sawa. Angalia Saidina Umar yosema, siku nitakapokufa na nitakapofufuliwa, ikiwa mguu wangu mmoja umeingia peponi, sawa, wa right, mmoja uko wa left uko wapi? Uko nje. Wallahi sitokuwa na yakini kwamba mimi ni mtu wa peponi mpaka mguu wa left nao ufanye nini? Uingie. Sawa. Saidina Umar anamwambia mwanawe Abdullah bin Umar, amwambia nichukue, kwa sababu ile jeraha ilikuwa ni kubwa alilolipata, amwambia nichukue, unilalishe, chukua kichwa changu, mashavu yangu ayalalishe katika mchanga, huenda Allah tabaraka wa taala akanihurumia, labda kuna mahali niliteleza. Hawa ni watu ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, si mara moja si mara mbili, lakini bado wana hofu. Je, mimi na wewe tutataka tuwe vipi? Mimi na wewe tutataka tuwe, hali yetu hizi iwe vipi? Hofu yetu juu ya jambo kama hili lataka liwe vipi? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mifano ni mingi ambayo kwamba inayoonesha kwamba masahaba radhiallahu anhum wa ardah walikuwa wana hofu, wana babaiko, wakijiuliza nafsi zao, je mimi, bali wakienda wakimfuata Hudhaifa wakimuuliza kwamba je, mimi siko katika wanafiki ama niko? Miongoni mwa alama za wanafiki, lakini tunazungumzia tunasema ni annifaqun amaliyun, sawa, nifaqi ya matendo, si itikadi. Wewe ukiwa ni mnafiki wa kiitikadi, wewe ni kafiri tena zaidi ya kafiri. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari wal iyadu billahi min dhalika. Miongoni mwa sifa za wanafiki wal iyadu billahi min dhalika, utakuta wengi wetu tuko, wengi wetu katika sifa kama hii tuko, ni al-wuqu'u fi a'rad al-muslimina, Watu kuingilia heshima, kuvunja heshima za Waislamu. Hii ni moja katika sifa zao. Walikuwa wakizungumza maneno mengi Madina kwamba mlishe mbwa wako kisha aje akuume wewe. Ukimkusudia nani? Ukimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sawa, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Naona hii ndio sifa zao. Ukimuona mtu mwenye tabia na mwenye sifa ya kupenda kuharibu heshima za watu, basi jua kwamba huyu ana moja katika sifa za wanafiki, ambapo kwamba matendo yake hata kama itikadi yake si ya wanafiki, lakini matendo yake waliyadhu billahi min dhalika ni matendo ya wanafiki. Ndugu zangu Waislamu, katika sifa mbaya kabisa na katika jambo hatari sana ni Muislamu kuvunja heshima ya watu, Muislamu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzake. Wanaosema wenye kusema wanasema ni afadhali uvunje Al-Kaaba kuliko kuvunja heshima ya nani? Kuliko kuvunja heshima ya Muislamu. Ni afadhali uvunje Al-Kaaba, bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afadhali uvunje Al-Kaaba hajaran hajaran, jiwe baada ya jiwe, usilipige bomu likaenda lote, uvunje jiwe moja baada ya jiwe moja. Anasema hiyo ni afadhali kuliko kumwaga damu ya Muislamu, ambapo kwamba ni nini? Kuvunja heshima yake. Ndio masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza masahaba, ataduruna mal ghiba, mnajua nini kusengenya? Sawa, au masahaba walimuuliza Mtume, mal ghiba ya Rasulullah, nini kusengenya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni dhikruka akhaka bima yakrahu. Hii ndio kuharibu heshima ya mtu, ni kumtaja mtu kama yule au kumzungumza mtu kama yule kwa jambo ambalo kwamba lau akilisikia mwenyewe, sawa, lau mwenyewe atapatiwa habari juu ya jambo kama lile hatakuwa radhi. Hii ndio kuvunja heshima ya Muislamu. Kwa hivyo ukijiona na ukiwa na sifa kama hiyo, bali kuna watu kama nzi, waliyadhu billahi min dhalika, yani wao wanatafuta tu makosa basi, hakuna lingine analotafuta. Ameteleza wapi, ameanguka wapi, basi yeye alifanya nini? Akiona mazuri, ndio wale wanasema kwamba wakiona mabaya yako watayatangaza, wakiona mazuri yako watafanya nini? Watayaficha, na wakikosa mabaya watakuzulia. Kusudi tu akuteremshe mbele ya watu uonekane ni mtu ambaye kwamba maustadhi gani wale, basi nawe wasimamizi gani wale wa msikiti, naye tuacheni, hawana lolote, wataka kula tu, waangalie vile walivyonenepa, waangalie wale walivyo, basi hivyo tu. Yani kwa namna yote vile atakusingizia mambo ambayo kwamba hata mara nyingine ni about ni baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala, lakini pia atakuingililia ili kusudi tutafanya nini? Akuvunjie heshima. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, sawa, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ikiwa tuko nao tabia kama hii ya kutaka na kupenda kufuatilia aibu za watu na kuzitangaza na kuzieneza, bali na kuwasingizia kwa mambo ambayo kwamba hawanayo, jua kwamba wewe umejipamba katika sifa moja katika sifa za wanafiki, na jaribu, jitahidi sana kabla hujakufa urudi kwa Allah tabaraka wa taala, utubie, wachana na sifa kama hiyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, lamma urija bihi marra ala qaumi lahum adfarun min nuhasin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa Mi'raj alikutana na watu ambao kwamba wana nini? Kucha za shaba. Kisha kucha kama zile wakawa wanajikaruza katika nyuso zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa sana, faqala ya Jibril, man haulai, ni kina nani hawa? Mbona wako katika hali ngumu sana? Mtu anajikaruza mpaka anajikatakata na bado tu yuendelea tu. Mtume sallallahu Jibril alayhi salatu wasallam akasema haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas wa yaqauna fi a'radihim, hawa ni wale ambao kwamba wanaosengenya watu na kuingilia heshima za watu. Chunga sana, jaribu sana kuhifadhi mdomo wako. Huwezi kuwa Muislamu kisawasawa ikiwa wewe kazi yako na tabia yako ni kuzunguka na kutangaza taksir, sawa, na bali kuwasingizia wengine kwa mambo ambayo kwamba hawanayo. Hii ni sifa moja katika sifa ambayo kwamba wanayojipamba wale wanafiki. Sifa ya pili ni atakhalluf an salati aljamaa, kuwa mzito Sawa na kuswali swala za jamaa. Na tunaona jambo rahisi sana, tunaona msikiti utajaa, ima ni siku ya Jumaa au labda kuna janaza au labda kuna harusi ama ni Idi ama Ramadhani, kama utakavyokuja kuona watu watakuja kwa yani msikitini, waliyadhu billahi min dhalika, imekuwa kama kituo cha polisi. Watu wanakuja kwa dharura tu, dharura kisha kumalizika, nani anaenda polisi kila mara? Hakuna. Nani anaenda hospitali kila mara? Hakuna. Nani anaingia chooni kila mara? Hakuna. Yani wakati mpaka wa dharura, mpaka wa dharura, mtu amekosa budi, kuna mtu fulani anataka kumuona, waliyadhu billahi min dhalika, ndiye atakuja kumuona. Sasa si kwamba kutoswali tu, bal ni kutoswali swala za jamaa. Ukijiona kwamba wewe hauna uzito wote swala jamaa ikikupita, basi jishuku katika imani yako, bali una moja katika sifa ambazo kwamba ni katika sifa za wanafiki. Wa min alamat an-nifaq aidan at-takhalluf an salati al-jamaa fi sahih Muslim min hadith Ibn Mas'ud. Sawa, katika sahih Muslim hadith ambayo kwamba ilipokelewa na Abdullah ibn Mas'ud akisema kwamba wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Wakati wetu sisi maswahaba ilikuwa hakuna anayeacha kuja kuswali swala ya jamaa isipokuwa yule mtu ambaye kwamba tayari tunamjua kwamba huyu ni mnafiki, ambaye kwamba kila mmoja anajua kwamba huyu ni mnafiki, ndio maana hawezi kuja kuswali swala ya jamaa. Waliyadhu billahi min dhalika. Ndugu zangu, katika hadithi ambayo kwamba ni mzito, Abdullah ibn Ummi Maktum anamjia Mtume ambaye Rasulullah, fajiri kwangu mimi ni uzito, niko mbali kidogo na msikiti na niko peke yangu na sioni, macho yote mawili hayaoni. Kwa hivyo naomba ya Rasulullah, hii fajiri unipe ruksa niswali nyumbani. Mtume anamwambia sawa. Kisha Mtume mara anamuita, anamwambia je, wasikie adhan? Akamwambia ndio nasikia adhan. Amwambia ni lazima uje uswali msikitini. Wewe uko nje ya msikiti, wasikia adhan, wasikia ikama, wasikia imamu yoswalisha tena kwa mic, wewe endelea na shughuli zako, hata habari hauna. Hawa wenye kwamba ni vipofu tena wakati wa usiku, lakini Mtume anamwambia ni lazima uje, lazima uje uswali wapi? Uje uswali msikitini, maadamu wasikie adhan. Kama zile hadithi ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna swala kule ambaye kwamba anasikia adhan kisha asije wapi? Asije msikitini. Mmoja anaonekana sahaba mgonjwa, hali taabani, ameshika huku na huku, apeleka msikitini. Ambaye mbona wajidhalilisha hivyo? Mbona Akamwambia nyinyi hamkumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mwenye ambaye kwamba atakayekaa kwa ajili ya kusubiri swala Allah anamwandikia ajiri kwamba yuko wapi? Yuko kwenye swala. Na atakayekaa baada ya swala Allah anamwandikia ajiri. Muonaje leo lau malakul maut atakuja kunipitia mimi nikiwa ndani ya msikiti nasubiri swala, Allah ananiandikia kama niko ndani ya swala. Hamutaki ajirini kama ni ajiri kama hii nipata? Haje sisi ambao kwamba ni wazima tumechukua hatua gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ta'lamuna ma fi nidai wa ma fi safi al-awwal, lau mngelikuwa mnajua yale ambayo kwamba yanayopatikana ajiri ima kwa kule kuadhini au kupokea ule muadhini na yale ambayo kwamba yanayopatikana katika safu ya kwanza, wallahi mngelikuja hata kama ni kwa kutambaa. Kama hauwezi ungelikuwa ushikiliwa na watu wako huko, hata kama hakuna mtu kushikilia utatambaa kama mtoto mdogo, kwa sababu ukimbilie zile ajira na fadhila ambazo kwamba ziko katika safu ya kwanza. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ingelikuwa mnajua, mngelikuwa mwapigiana kura kwamba leo ni nani ataswali safu ya kwanza, leo ni nani ambaye kwamba atakayeadhini, watu kwa kushindana. Lakini kwa sababu maskini ya Mungu hamuelewi wala hamujui fadhila zake, ndio maana hata hamna habari swala itaadhiniwa, labda waliyadhu billahi min dhalika, kama leo Jumaa khutba itatolewa, khatibu atapiga makelele mapovu yamtoke, yeye atakana habari, yuko zake dukani, yuko zake ofisini, yuko zake maskani, yuko zake kuchezea simu, yuangalia TV, habari bukhairo, hata wasiwasi hana, hata hofu hana. Lakini angalia masahaba radhiallahu anhu warda, watu ambao kwamba walikuwa na hali ngumu ya kiafya, lakini anasema nishike huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mmoja ilinijia fikra niamrishe mwenye kuadhini adhini na mwenye kukimu akimu, kisha niambie mmoja katika maswahaba swalishe, kisha niende katika kila nyumba ambayo kwamba si hawaswali, hapana, katika kila nyumba ambayo kwamba hawaji kuswali swala za jamaa niteketeze zile nyumba. Lau tu kama sikujua kwamba vile zile nyumba ndani yake kuna wanawake ambao kwamba si lazima kuswali jamaa, ni vile tu katika hizo nyumba kuna watoto wadogo ambao kwamba si lazima kuswali jamaa, ni vile tu katika hizo nyumba kuna wazee ambao kwamba hawaruhusiwi kuswali swala jamaa, kuna watu wana udhuru. Wallahi ingelikuwa sivyo ningeliziteketeza. Si kwamba hawaswali, ni kwamba hawaswali swala ya nini? Hawaswali swala ya jamaa. Lakini sisi hata habari hatuna, hata hofu.
Wasiwasi, wacha swala za jamaa, hata kuswali yenyewe hatuswali. Na mtu alala tena swalatul isha vile ambavyo kwamba ilivyokuwa ni mzito, mtu aweza ukalala na ukalala kimoja na utalala bila kuswali na bila wasiwasi. Na tena uko zako dukani labda waendelea kuuza na kununua, watu waswali. Uko zako maskani watu waswali na wasikia soko spika na hofu hauna. Hii ni moja katika alama, waliyadhu billahi min dhalika, miongoni mwa alama za nifaq. Jambo la tatu nasema mukhalafatu dhahiru lilbatin, waliyadhu billahi min dhalika, kama alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadruna man shirarukum, je, unamjua nani muovu wenu? Sema Allahu rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shirarukum dhul wajhaini, muovu wenu ni yule mtu mwenye uso mbili. Dhul wajhaini. Dhul wajhaini ni nani? Ni yule ambaye kwamba akija kwako anakuja kwa uso mwingine na akaenda kwa mwingine anakwenda na uso. Ni sifa mbaya, sifa chafu, ni sifa ambayo kwamba muumini afaa ajiepushe nayo kabisa. Na kuna watu waliyadhu billahi min dhalik, haya ndio maisha yao, haya ndio maisha yao. Akija kwako mashaallah, atakupamba, akueleze, akusifu, ngoja akupe mgongo tu. Hakuna shetani kama wewe. Tukane, kueleze mabaya, hata mwenyewe leo ukiasikia uweza usiamini kwamba fulani amesema. Labda mtu amekurekodia kwamba hebu sikiliza, subhanallah, fulani atakunizungumza hivyo. Kwa hivyo mukhalafu dhahiri lilbatin, ikiwa kinyume, uko hivi, yani unavyoonekana dhahiri yako ni hivi, lakini batini yako ni tofauti kabisa. Haya ni maisha mabaya na ni sifa mbovu sana, Muislamu afaa ajiepushe. Bal ulama wanasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanayomsababishia mtu kutopata husnul khatima au kupata suul khatima ni mukhalafatu dhahiri lilbatin. Wallahi billahi, hauwezi kuitamka shahada wakati unapokufa, hauwezi kupata mwisho mwema ikiwa maisha yako ulikuwa ukiishi vile unavyoonekana ni vingine na batini yako ni vingine. Wallahi huwezi kuitamka shahada abadan, utakufa kifo kibaya sana, utaondoka katika hali mbaya sana katika ulimwengu. Tujitahidini vile tulivyo, watu wanavyotuona na batini yetu pia iwe hivyo hivyo, isiwe tofauti kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu sirra akhfa, Mwenyezi Mungu yajua yale unayo yadhihirisha na yale ambayo kwamba unayo yaficha. Kwa hivyo angalia wanafiki, Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wanafiki wakija mbele ya mtume mwambia sisi nashhadu innaka la rasulullah. Rasulullah, sisi tukubali kwamba tuwajue kwamba wewe ni nani? Ni mtume. Sawa, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina kadhibun. Mwenyezi Mungu yajua kwamba wewe ni mtume kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua kwamba hawa wanafiki ni warongo, hawakubali kwamba wewe ni mtume abadan, hawakubali. Hawakubali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utasikia mmoja anakuambia vipi fulani, mashallah fulani, alhamdulillah, Mungu atuhifadhi na yeye, ongelea jua yale alionayo huyo. Ana gani tena ya Rabbi huyu? Mbona mimi namuona mtu mwema, mtu mwema. Sasa siseme mengi tu. Akiwa na wewe ahlan sasa bwana, hali yako bwana, kuangukia sasa kabisa. Tafira yataka kuokota kitu, lakini akikupa mgongo, tuache naye, tuna maustadhi naye siku hizi. Haya, hatuna budi tu, tafanya nini sasa? Muona mukhalafatu dhahiri libatin, akia mbele yako na kwa mtu mwingine, lakini akikupa mgongo anakuwa mtu mwingine. Ni katika sifa ambayo kwamba ni mbaya. Allah anasema idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Wakiwa na waumini sema sisi tuko pamoja na nyinyi bwana sisi, lakini wakiwa na mashetani wao kule sema sisi nyinyi ni wewe ni mimi na mimi ni wewe, wale na wacheza shere tu na hata usijali wewe. Wewe wajaona mwerevu, wajaona una akili ndefu, lakini hakuna akili ndefu. Shikwa roho yako kisha kukamuliwa, hakuna kitu ambacho kwamba utako. Haya, jambo la mwisho tukimalizia, al-amru bil munkari wan nahyi anil ma'ruf. Miongoni mwa sifa za wanafiki ni kuamrisha sawa maovu na kukataza mema. Utasikia wewe wacha shule enda madrasa, haya tukuone utateseka kama fulani. So muone ule sasa mva kanzu viraka, na wewe tukuone, tuone maisha yako atakuwaje. Yani kana kwamba yani wewe waacha dunia washika akhira, utateseka wewe, utadhalilika wewe. Leo inakuwa mtu akivaa kanzu akiweka madevu, wewe nawe kijana mdogo midevu hiyo kazi gani bwana? Mikanzu kila mara tu, usikii joto wewe.
Mikofia utajumisha kichwa bana. Yani waliyadhu billahi min dhalika. Baada ya watu leo wahimizane, wakiona madada zetu wamevaa mahijabu, nawe ni wajizeesha, nani atakayeona uzuri wako? Mimi ninja joto madhiki hizi kazi gani akhi? Yani imekuwa waliyadhu billahi min dhalika kinyume kabisa, watu wanakatazana maovu na kuamrishana mema. Kwa hivyo wanaamrishana maovu na wanakatazana mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati wal iyadhu billahi min dhalika. Wale ambao kwamba ni mawali wa Allah, Allahu waliyul ladhina amanu, wale walioamini mawali wao mtawala wao ni Allah, na wale ambao kwamba wako kinyume chao mawali wao ni mashaitani. Yukhrijunahum minan nuri ila dhulumati, kazi yao wao ni kutoa watu katika mwangaza na kutia watu katika nini? Katika giza. Haya ndio maisha ambayo kwamba walionayo. Kwa hivyo nao ukijiona ni mtu ambaye kwamba kila jambo la khairi, ukimwona mtu msikitini, ah, wewe naye kumedhini sasa hivi tu, mbio hizo za nini nayo sisi tutaenda, watakukaa msikitini tu kama sahaba, wewe nao kama msikitini tu kama msahafu, wewe msikitini tu, msikiti huo kazi gani? Tutakwenda bwana, acha tumalize haya mazungumzo. Ukijiona na sifa hiyo, ukijiona na hali kama hiyo, au ukimjua mtu ana hali kama hiyo, basi jua ana moja katika hali za wanafiki. Sifa ni nyingi kama ulama walivyozitaja, takriban sifa 30. Sisi tutakoma hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na sifa mbovu kama hizi, kinyume chake atupambe na sifa ambazo kwamba ni mzuri. Mwenyezi Mungu atupatie fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.